Shoga yangu wewe mtoto wa kakake gani? Maana ndugu zake wote mimi nawajua.
He! Mtoto wa kaka yake? Huyu mzee kumbe mgonjwa. Ndo alivyokuambia kwamba mimi mtoto wa kaka yake au?
Mtoto wake usipokujua kipi hapa?
Hivi yule mzee anitafuta nini mimi jamani? Mimi mtoto wa kaka, leo mimi nimekuwa mtoto wa kaka yake. Kwani wewe nani yake?
Mimi. Yaani uniulize mimi wakati umenikuta nyumbani kwangu. Mimi ni mkewe.
Kumbe mzee ameoa?
Sio kuoa tu. Ana wanawake hawa. Tena sio wanawake, ni wake wa halali. Kuna bi mkubwa na mimi bi mdogo. Sisi tunaelewana vizuri. Sasa basi. Yaani hata sielewi kueleze vipi vizuri, unielewe.
Hivi mzee ananijua vizuri mimi? Kwa hiyo kaniona mimi nimekosa sehemu za kuishi mpaka nikusanya nilete hapa tena kwa mke wake. Mimi nimwambia na shida ya makazi mimi.
Labda kakuleta hapa upate hifadhi ya kutafutia naye sehemu ya kuishi.
Huyu mzee nadhani anijui vizuri. Yaani anijui vizuri. Mimi sijamwomba hifadhi kunichukua huko kunileta hapo kwa mkewe. Yaani ananikokota kule kote anakuja kuniambia mimi hapa dada yake kumbe kwa mke wake. Ngoja nimrukie hewani, atanitambua.
Hebu samahani kwanza, ongea taratibu maana hivyo vidole sijui kanichosha afu nipo kwenye imara yangu.
Atanitambua. Subiri.
Siko kwako hapa.
Alo. We mzee uko wapi? Hivyo mzee ndio mimi kunipanda kichwani, naomba uje hapo uliponihifadhi sasa hivi. Mimi sijakwambia nina shida ya kuhifadhiwa mpaka unilete hapa kwa mke wako. Na kusubiri hapa dakika moja nyingi. Yaani nikitema mate yangu chini yasikauke wewe umefika hapa.
Mbona umepaniki ghafla?
Hamna, kawaida tu. Ngoja mzee aje. Hapa naona ashanichanganya ndongo.
Mapenzi ugonjwa unaogua usone wajinga. Na tena mapenzi yanaua kama ukipenda.
Haya vipi?
Yaani imeshavurugwa tayari.
Nini tena?
Kwanza kabla ya yote mume wetu umemkuta.
Ameenda zake kwenye mihangaiko, sio pameshakucha mdogo wangu.
Baipi. Saizi tu yaani muda wote kishatoka huko.
Ndio hivyo sasa hivi huwezi mkuta tena. Niambie.
Yaani maana nilikuwa na shida naye, yaani mpaka sielewi. Unajua nina shida naye.
Niambie.
Yote tisa. 10 yule bwana jana akaja na mgeni nyumbani.
Mgeni?
Ni mgeni, ninapokuambia mgeni sio mgeni usema wa kiume au mtoto wa darasa la pili. Tungesema tumpata mtoto wa kumtuma dukani.
Haya, mbona mimi hiyo taarifa sina?
Mimi nilipata taarifa sasa. Ndo kumuuliza sasa, anambia huyu ni mtoto wa kaka yangu, kaja hapa apate umpe hifadhi, sijui mpaka apate kazi ndo ataondoka.
Mtoto wa kakake yupi? Ambao sisi hatuwajui.
Ndo nimeishiwa na pozi. Jana nikamwacha apumzike. Leo asubuhi nakaa namuuliza maswali. Ananiambia, oh, kumbe yule mzee kaoa. Nikamwambia sio kuoa tu, tupo wawili sisi ndani ya nyumba. Si unanielewa vizuri? Oh, naona mtu anapanika anaongea kwa hasira, mara bado mdomo ubinywe hivi, mara ulete hivi. Dada kwanza yupo kama shangingi. Si unanielewa?
Kwanza ni mtoto wa kakake yupi ambaye mimi nisomjua? Ndugu zake wote nawajua. Huyo ni yupi?
Dada yangu, mimi na yote wageni.
Huyo tayari kashaleta mwingine. Sasa sikiliza nikwambie, hili swala hatuwezi kulikubali. Kwa sababu hapa tulipo wenyewe magonjwa kibao. Kila siku tunaumwa mara tumwe gonjwa hili mara hili, kila siku hospitali yetu tushamaliza. Sasa hivi tena tuete mke mwingine. Dada, hebu twende kwanza, maana naona kama tunachelewa.
Dada mimi nimechoka. Kama kuna uwezekano sasa hivi atoke tu mule ndani, maana nahisi kubanwa. Yaani nimechoka kabisa kweli niongee.
Kumbe hichi kizazi chenyewe hakijatulia. Hebu twende.
Na.
Mimi nikipenda wanapenda kweli, wanapenda, wanapendwa.
Wewe nenda tu kamuita, atanikuta hapa hapa.
Bwana ushaanza. Sasa kwa nini usogee pale kidogo?
Ah, wewe nenda, maana nishavurugwa hapa. Sielewi la nini wewe.
Yaani dai wewe.
Wewe nenda. Hataki kutuletea balaa hapa.
Twende. Niende wapi? Twende unaitwa. Wewe twende, sikiliza wito kwanza.
Haya vipi kwema?
Kazi ndio hii hapa.
Hatataka kujua mwenzetu ni nani. Maana mimi kama unavyoniona mimi ni mke mkubwa na huyu hapa ni mke mdogo. Haya, mwenzetu ni nani tukujue? Maana hatukujui.
Huyo aliyekuja kujitambulisha kwako ananijua mimi nani. Kwa hiyo sina haja ya kujitambulisha sana.
Dada, unavyoongea na mimi jua unaongea na mtu mzima mwenye akili zake timamu, sio unabwabwaja bwaja kama vile sijui unaongea mtoto wa darasa la kwanza. Kwa hiyo kuwa na heshima, sijui unaelewa. Ninavyokuuliza maswali yangu, naomba unijibu maswali yaliyonyooka, sio unapindisha pindisha.
Ungekuwa mtu mzima.
Ninavyokuuliza wewe ni nani, inabidi unijibu mimi ni mtu fulani. Sio nakuuliza wewe ni nani, unaanza tena oh sijui nini nini nini. Nyoosha maelezo, wewe ni nani? Hatukujui mwenzetu, tutaka kukujua.
Eti anayeongea hapa ni mtu mzima, sio kitu kingine. We mtu mzima au mtu mzima kisheti? Hivi ungekuwa we mtu mzima na akili zako timamu, unayejitambua, eti unajiita bi mkubwa, hivi ungetoka kwa mguu mosi mguu pili eti uje kugombana na mimi, eti uje kunitoa humu ndani? Wewe ndio ulinileta humu ndani. Aliyenileta humu ndani ndo atanitoa humu ndani. Sijui unanielewa wewe na mlembako kama mwanga. Nakwambia hivi, aliyenileta humu ndani ndio atakayenitoa.
Yule alikuleta, lakini sisi ndio tutakao kutoa humu ndani. Utajua mwenyewe kama utapita juu ya bati, kama utapita juu ya mlango, kama utapita dirishani, utajua mwenyewe. Hapa utatoka mama, sijui unaelewa? Yaani huu mlango ulioingilia ndio utakaotokea, sijui unaelewa? Hapa dada, umeingia choo cha kiume. Wanasemaga choo cha kike, lakini hapa umeingia choo cha kiume, utatoka. Sijui unaelewa? Labda nisiwe mimi Happy mke mkubwa, utatoka dada, sijui unaelewa? Umtaa mzima wanalijua timbwili langu. Nikilianzisha hapa dada, utaondoka bila nguo zako.
Subutu. Hamjanielewa? Tutabanana hapa hapa, tutabanana. Wakeweza?
Hivi wewe
Tutabanana hapa hapa. Sijui mnanielewa. Si waogope hata mje na majeshi hapa. Kusanyaneni, jazeni hapa, sitoki. Na hakuna kigagosi yote atakayenitoa humu ndani. Namtaka huyo atakayesimama kunitoa humu ndani. Sijui mnanielewa. Aliyenileta hapa ndio atakayenitoa. Kama nyinyi hamjanileta hapa, basi hamuna ujasiri wala uthubutu wa kunitoa humu ndani. Sijui mnanielewa? Mpo mchuchu, mpo nyonyo.
hapa utatoka, labda sio mimi Happy. Sasa sikiliza, naenda kumfuata yule mzee. Nyie ingieni ndani, kamtoe kila kilichotaka, atatoka hapa.
Mtu mzima wewe mwenyewe. Bimdashi, naona umeenda kunikusanyia majeshi yako. Wewe mwenyewe
Bado hujasema shangingi wa Buguruni. Alafu mimi sibishane mashangingi wa Buguruni.
umenishindwa, ndio maana umeenda kukusanya majeshi dada.
Nikushinde kwa kipi wewe shangingi wa Buguruni mwanamke miwani mizigo mtu kwa mke wa mtu wewe.
Nakwambia hivi, umenishindwa ndio maana umeenda kunikusanya majeshi.
Kwa kipi nitakuonaje? Yaani
Nakwambia hapa sitoki. Tutabanana hapa hapa. Jaza nini? Tutabanana, subiri je koko.
huu mlango ni wa sasa tuone kama utaki utatoka.
Wewe thubutu, naingia na sitoki.
Yaani hapa yaani wewe.
Naingia.
Niambie, mbona mapema umenipigia simu afu umewaka hiyo?
Nimekuja nje nikwambie kwamba nasafiri. Nitakaa kama wiki 2 hivi.
Mary, uko serious?
Nasafiri.
Yaani unaniita hapa afu uniambie tu unasafiri, yaani kivipi? Mbona sikuelewi?
Nasafiri ni safari ya kikazi.
Sasa Mary, safari za kikazi mbona mambo yenyewe ni ya ghafla ghafla hivyo Mary? Yaani unataka kuondoka, okay, unaondoka sasa unaniachaje mimi? Mimi naishije? Yaani unavyokuwa upo katika pande hizi mimi naishije?
Inabidi unielewe kwamba naenda kufanya kazi, safari ya kikazi. Wewe nielewe tu.
Mimi hicho kitu akiniingia akilini. We kama umeshapata bwana, hebu naomba uniambie.
Ni wiki 2 tu.
Yaani kama una bwana wako umeshampata mwingine, niambie basi kama vipi mimi nijikatae, nitafute maisha yangu mengine.
Hapana, naenda kukaa tu wiki 2 na kuja. Sitakuwa tunawasiliana.
Sasa Mary, wewe utakaje mbali na mimi? Wewe unajua mimi nakutegemea wewe. Mazingira yote kila kitu wewe ndio unazingatia. Haya, unaondoka mimi naishije? Wewe mimi unaniachaje mpaka sasa hivi?
Nitakutumia hela kama 100,000 hivi. Utaitumia muda huo ambao usipo. Alafu nikirudi tutaongea mengine.
Oh, 100,000 laki na wewe kuwepo unaona kama eneo ipo. Hiyo laki sasa naomba unitumie sasa.
Nakutumia usijali.
Nitumie, yani si muda mrefu hapo. Mimi mwenyewe na mazingira yangu na vipengele vyangu sijaviweka sawa ujue.
Sawa, naenda kukutumia.
Oa baridi poa, hamna noma.
Haya.
Oya Juma Jicho huyo. Juma Jicho kapaga. Oya Juma Jicho huyo.
Kaka, mambo
Bwana fresh. Hiyo akili yangu bwana iko hapa. Niambie mambo yanaenda?
yanaenda? Samahani, nasafiri kesho, nilikuwa na shida na bodaboda. Sasa je, ni bodaboda gani ambayo unamjua wewe unielekeze aje anichukue saa 12 na ndege saa 12?
Ah, unapanda ndege?
Eh.
Ah, vipi umevushwa nini? Lakini unajua tena muonekano wako mtu kuna mbunge kakuelewa Dodoma huko, si unajua tena wazee wale.
Hapana, kikazi tu.
Ah, kikazi. Ah, hamna shida.
Eh.
Kuna mwanangu mmoja hivi anaitwa Maliki, ngoja nimche. Eh, Maliki. Hebu njoo kati hapa mtaa pili hivi kama nenda kwa babu hapa kuna kichwa hapa. Tena hicho sio cha bukubuku, hela ndefu. Aenda airport asubuhi inabidi muamshe. Acha chuma bwana hapa sasa dakika 2 unachukua chuma ni. Poa, chapu chapu. Wewe vipi unashangaa shangaa mzee vipi?
Vipi Mnyamwezi?
Kama kawaida.
Mambo vipi?
Safi.
Bwana huyu ndio huyo abiria nilikwambia asubuhi anawahi ndege ya saa 12. Kwa hiyo inabidi wewe yani weke alarm.
Okay. Anaelekea wapi Canada?
Sasa wewe unataka kuuliza napoelekea, unaambiwa mtu anawahi ndege, unamuongezea nauli au unampa hela ya kula?
Ah, hapa nimeuliza tu.
Wewe unajua hela ya kula kwenye ndege shilingi ngapi? Yaani hela ya kula kwenye ndege ni hela ya basi kwenda Kigoma. Kwa hiyo ujitafi huyo hapa boda. Haya, mpe namba yako asubuhi vipi anakucheki.
Sawa, ngoja nichukue ya kwake.
Na unajua huyu unaona alipataga ajali. Unaona hapa tukamnyoa maana asikii vizuri. Wewe Maliki. Asikiagi vizuri. Hebu andika namba yako. Mimi nitampa, atakupeleka na shida.
Haya.
Hakikisha unanipigia.
Atakupigia we nenda. Sione mwanamke.
Hii hapo.
Unaweza ukapeleka hata bure. Na kisha uchelewe kumpeleka bure. Sasa sikia, ni save nani?
Save Mary.
Hamna shida. Poa, nitampanga basi.
Haya.
Poa.
Haya.
Safari njema eh?
Haya, poa.
Mimi nikipenda wanapenda kweli, wanapenda, wanapenda kweli. Muni nikipenda.
Bwana ndugu yangu, mimi nimekuita hapa, nilikuwa na shida moja nataka unisaidie. Ah, unamjua bi mkubwa wangu huyu, yani mama mdogo huyu, mama wa kambo. Nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja, nilikuwa naomba ukamtongoze.
Juma, nawezaje nikamtongoza mama yako mdogo? Kwa nini?
Sikiliza, ni mchongo hivi. Mimi nilikuwa nataka umtongoze yule mama. Kama atakubali, fanya juu chini, mdanganye hata na hela. Hiyo hela mimi nitaitafuta. Akikubali tu, mwelekeze muonane sehemu. Sehemu ambako mtaonana, nikae mimi. So mimi na jambo langu nataka nilimalize pale. Nisaidie tu kwa hilo kama itawezekana.
Juma, unajua unanipa kazi kubwa sana. Hivi mamako mdogo mimi si ananifahamu? Leo hii nambadilikiaje na kwenda kumwambia kwamba mimi namuhitaji? Na anajua kabisa mimi na wewe ni marafiki.
Mimi yule namjua, alafu yule usimuite mama yangu mdogo, yule ni Happy, yani jina lake ni Happy.
Juma,
Alafu yule ana tamaa. Yule hata kipindi tunasoma yule unamuona ashai kupigana na wanaume kwa sababu ya sambusa, yani amewachanganya wanaume wakadunda. Kuna mwanaume jamaa mmoja hivi alikuwa anaitwa Almasi, alipigana mpaka akapasuliwa jicho kwa sababu yake. Kwa hiyo hizo tabia zake toka zamani. Kwa hiyo mimi najua yule ukimjaza kwenye hela, yani yule mtazungushana, lakini ukishamwambia, yani ukishamtajia bei, umepo, yani amekupa ndugu yangu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa tu mjaze, akijaa tu sehemu ambayo mnakutana, mimi ndo nipo.
Juma, mimi nitafanya hivyo kwa kukusaidia wewe. Ila ukisema ukatae yule sio mama yako, wewe ndio umeanza kuniambia kwamba yule mama yako mdogo mimi niende nikamtongoze.
Mimi nakwambiaje, yule mama wa kambo bwana, afu mama wa kambo sio haramu, afu yule sio mama, sio unaelewa, yule ni Happy. Mimi yule kaniacha darasa moja shuleni, yuko la 6, mimi niko la 5. Tena bahati nzuri tu alibebwa la 4, ilikuwa arudie tusome naye. We sikiza kwanza, ukifika pale utamwambiaje? Aniambie yani kabisa, si huyo nisije nikampa mtu swaga, utaanza au nikupe maneno hapo. Sije kaanza kumwambia si nikilala hizo za zamani, nikilala na kuona kwenye godoro, magodoro yenyewe sasa hivi hayana vioo, shauri yako.
Huyo kwa saundi zangu akai Juma.
Utaanzaje?
Haya.
Hem, niambie.
Nakupenda.
Ah, we mshenzi ushamkosa. We utaanzaje? We usimwambie hivyo. Anzia mbali. Unampenda? Ni mama yako yule. Bye mwanangu, ua.
Bora niseme ya moyoni kuliko nikikaa kimya we yatanikabako.
Ebi, yani laiti ungejua jinsi ninavyokuthamini, hata usingekuwa unanifanyia hivi.
Oh, I wish nikuone.
Epi, mimi nakupenda. Yaani kuna muda natamani wakati wote niwe na wewe, yani sitamani kukukosa hata dakika moja hivi. Eh? Lakini mimi nimekuita hapa nikuulize vipi kuhusiana na ile swala ambalo tuliongea.
Kipenzi changu, kila kitu kimeenda sawa na chumba tayari nishakipata, kasoro tu kukilipia. Kwa hiyo kuhusu hilo usijali baba.
Yaani Epi unanipromise tena? Yaani Epi, unatakiwa kujua kabisa kwamba mimi natafuta uhuru.
Bibi,
Nataka kuwa na wewe. Kwa nini unashindwa kunielewa Epi? Yaani kwa nini mnang'ang'ania pale yule kijana? Mimi natafuta uhuru wangu, nataka niwe nakuja pale na mimi napata nafasi ya kuwa na wewe.
kipenzi, usijali, yule atatoka. Kila kitu, yani kila kitu kitaenda sawa. Chumba nishapata, kasoro tu kukilipia. Na kikishalipiwa tu ataondoka, afu mimi tutabaki kuwa huru.
Sawa, hamna shida. Lakini kitu kingine cha mwisho, mimi kesho asubuhi natoka na washikaji zangu. Kwa hiyo nilikuwa natamani, yani piga au Epi lazima uwepo. Yaani katika hili sasa naomba usiniangushe tafadhali.
Wewe usijali, mimi kesho nitapanga ratiba zangu mapema, afu nitamwaga yule mzee, nitakuja.
Ah, sawa, lakini sasa naomba usiniangushe Epi. Kwa sababu mimi nakutegemea wewe. Kila mtu ana kampani yake na mimi nilikuwa nataka nitoke na kampani yangu, sawa?
Usijali. Hilo limeisha.
Tabasamu basi kidogo nikuone. Epi, Epi. Asante, asante.
Usijali bwana.
Asante Epi. Basi poa bwana. Mimi ngoja niangalie mambo yangu mengine na wewe. Fresh au vipi? Ah, kwa ila kesho usiniangushe bwana.
Sawa.